Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM bado tupo kwenye maonesho ya Sabasaba kimataifa, na leo nataka nikuoneshe kitu cha utofauti kabisa ambacho hautokiona sehemu nyingine yote isipokuwa katika banda la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Twenzetu nikakuoneshe. Hii mikoba yote ni mizuri, sijui niondoke nayo yote, sijui wanauza. Anyways, mimi nitaondoka na huu hapa. Hii si picha ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Inawezekanaje picha moja anaonekana katika mavazi matatu tofauti? Najua hata wewe mtazamaji imekuchanganya baada ya kuona hii picha moja ikiwa na mionekano mitatu tofauti. Nataka nikutanishe na mtaalam atuelezee kiundani zaidi imewezekanaje picha hii ikawa kama hivi unavyoiona kwa sasa hivi. Mtaalam, katika picha zote hii naona imenistaajabisha sana.
Ndiyo. Ehe.
Yaani inawezekanaje picha moja ikawa inaonekana katika mavazi matatu tofauti tofauti?
Hiyo inawezekana sana, na hii ni Chuo Kikuu cha Dodoma tu ndo mambo haya yanawezekana, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma tunafundisha wanafunzi wetu kubuni na kutengeneza vitu mbalimbali kama hivi hapa. Hii picha kama unavyoiona ni picha moja, lakini hiyo picha moja tunampata Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika majukumu yake makubwa matatu ya kitaifa. Ukiangalia upande wa huku kulia mwa picha unamuona Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, na vazi lake la kichama. Lakini ukija mbele ya picha unamuona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, picha halisi ya rais. Ukienda kushoto mwa picha utamuona Dr. Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa wetu, kama amiri jeshi mkuu wa jeshi la Tanzania.
Kwa hiyo mtaalam, hii picha kama ninavyoiona, kama inavyoonekana hapa, ni vitu gani hasa ambavyo mmetumia kuitengeneza hii picha na ni watu gani ambao wanahusika katika utengenezaji mzima wa hii picha?
Ndiyo. Hii picha kwanza kuna matumizi ya rangi, sawa, lakini kuna matumizi ya canvas, kuna matumizi ya frame. Hayo ni maelezo ya juu juu, lakini rangi hizo zinachanganywa vipi, zinatumika vipi, canvas zinawekwa vipi, frame yenyewe inawekwa vipi? Njoo Chuo Kikuu cha Dodoma, tutakupa mbinu na stadi za kutengeneza picha za aina hii. Hii picha tunaita 3D. Na ni 3D kwa sababu gani? Ina pande tatu. Tunaiona picha moja katika pande tatu. Picha ziko nyingi, sawa? Picha ziko nyingi. Unaweza kukuta picha kila mahali, lakini picha inazungumza nini? Theme, mada inayozungumzia picha ndicho kinachouzwa. Picha hii ni kazi maalum kwa ajili ya wanafunzi, imetengenezwa na mikono ya wanafunzi. Wazazi na washauri walete watoto wao Chuo Kikuu cha Dodoma, tunatengeneza vitu kama hivi. Kwa mfano picha hii ni mwaka wa kwanza, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ndio wameweza kutengeneza hii picha. Hatuwafundishi watengeneze nini, lakini tunawafundisha mbinu, ubunifu. Hizo zote wakishazipata wao, sasa mwanafunzi katika akili yake yeye sasa anaamua atengeneze nini. Kama unavyoona hizi picha nyingine, unavyoona hizi chupa hapa, hizi zote ni bunifu za wanafunzi. Pamoja na kubuni hivyo, wanafunzi wamegundua kwamba Tanzania ni sehemu sahihi ya biashara, lakini pia ni sehemu sahihi ya uwekezaji. Kwa hiyo wanaanza kujifunza kutengeneza na kuwekeza tangu wakiwa shuleni. Na hizi zote ni jitihada za Chuo Kikuu cha Dodoma chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kuwaweka vijana, kuwaleta vijana katika maendeleo sahihi ya kiuchumi.
Asante sana mtaalamu.
Aya, asante. Lakini hicho kibegi changu unapeleka wapi? Mbona unaondoka nacho?
Mimi nimeupenda mtaalamu. Huu unauzwa au inakuwaje? Maana mimi nimeuchukua tu hapo kwa sababu nimeupenda.
Yaani hapa kwenye viwanja vya Sabasaba tuko kwa ajili ya kuonyesha kazi mbalimbali zinazofanywa na Chuo Kikuu cha Dodoma.
Na hizi ni mojawapo. Kwa hiyo hata huo mkoba ni ubunifu wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, wanatengeneza wenyewe. Kwa hiyo kama umeupenda ndugu yangu, mimi naomba nikuzawadie.
Asante mtaalamu.
Basi wewe uchukue uende nao, nitafikisha salamu kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Hayo yote ni mambo mazuri yanayopatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Ukitaka kujua mengi zaidi na kwa undani zaidi, tembelea katika banda la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwenye maonesho haya Sabasaba. Tupo hadi tarehe 13 mwezi wa 7 2024. Karibuni sana, naitwa Rukaiya Faraji.